Ila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Haleluya. Anataka kufanikiwa lakini hataki kufanya kazi kwa bidii, anataka shortcut. Anaishia kwa waganga kwenda kutafuta dawa ambazo zitamfikisha popote. Hii ni tamaa yake mwenyewe inamsukuma, sio Mungu anamjaribu, ila anajaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. So tunapaswa kuelewa Mungu hawezi kumjaribu mtu. Hebu sema Mungu hawezi kumjaribu mtu. Ila kuna mitihani ambayo pia nayo huitwa majaribu. Lengo la mitihani ni kumtoa mtu level moja kumpeleka level nyingine. Na hapo mtajaribiwa endapo kama kutakuwa na ulazima wa kufanya hivyo. Imani yenu kupimwa. Sema amina. Sema amina. Sasa hapo unalia unasema Mungu amesababisha mimi watoto wangu wote wamekufa, Mungu amesababisha mimi nyumba yangu imeuzwa, shamba limeuzwa. Sikia nikwambie kitu. Mungu akikupenda alafu akaona kuna kitu kinakuzuia asikupate, atakufuata akupambanishe na hicho kitu, ajipambanishe na hicho kitu. Nisikilize, alikuwa na mtu anaitwa Ibrahim, baba wa imani. Alitembea naye kwa muda mrefu sana. Mungu alizuilia asipate uzao mapema. Hatujui makusudi ya Mungu. Labda alikuwa akimpa uzao mapema angemwacha. Kwa hiyo ilibidi atembee naye mpaka akazeeka. Alafu akamwambia sasa, mimi nakupa mwana, sio watoto. Nakupa mwana. Kwa sababu mwana ndio maana alizaa mmoja tu. Akampa mwana aitwaye jina lake Isaka. Na alipozaliwa Isaka, Mungu akaona ule ukaribu ambao Ibrahimu alikuwa nao naye umepungua. Mapenzi yakahama kutoka, yani Ibrahimu alikuwa ni mtu wa kujenga madhabahu na kukaa hapo kutoa ibada muda mrefu. Yani kwa sentensi nyingine ni mtu alikuwa anakaa kanisani, anakaa katika uwepo wa Mungu daima. Alipompata Isaka, mapenzi yake yote yakahamia kwa mtoto, akawa amemsahau Bwana, hapati muda mwingi wa kukaa na Bwana tena kama hapo mwanzo. Mungu akamtokea akamwambia, sasa nikwambie kitu, wewe rafiki yangu, wewe nenda mpaka kwenye mlima nitakao kuonyesha, alafu kanitolee huyo mtoto wako umpendaye, mwana wa pekee umpendaye Isaka, umtoe sadaka mtakatifu. Alichokuwa anakitafuta Mungu pale, ukisoma Mwanzo 22 pale utakuja kugundua hakuwa na shida na mtoto. Alipotembea siku tatu akajenga madhabahu, anataka kumtoa sadaka. Akamwambia malaika kutoka mbinguni, akamwambia no, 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 stop. Acha. Sasa katika kukubariki nitakubariki. Sasa kuanzia sasa. Maana muda wote ulikuwa unatembea bila baraka. Kuanzia sasa nimeapa nitakubariki, Mungu anasema. Kwa sababu kunizuilia mwanao wa pekee umpendaye Isaka. Hilo neno umpendaye ndicho kitu kilikuwa shida kati ya Mungu na Ibrahimu. Maana Ibrahimu alimpenda Isaka baada ya kumpata kuliko alivyompenda Mungu. Mwanzoni alipata nafasi ya kutosha kumpenda Mungu kwa sababu hakuwepo Isaka. Alipopatikana Isaka, Ibrahimu akahamisha upendo kutoka kwa Mungu akauleta kwa Isaka. Sasa Mungu akakasirika akasema, kati yangu mimi na Isaka ni nani kwako Ibrahimu zaidi? Kwa hiyo akampambanisha Ibrahimu kati yake yeye na Isaka, achague mmoja. Ibrahim anakuambia angeweza akakataa akasema, simtoi mwanangu, simtoi. Lakini kwa sababu moyo wake ulikuwa unampenda Mungu kuliko Isaka, maandiko anasema kwenye kitabu cha Waebrania, aliamini kama Mungu alimtoa Isaka akampa katika uzee ule, angeweza kumrudisha hata kutoka kwa wafu. Yaani baada ya kumtoa sadaka, huyo Mungu anayemtegemea anayemwamini anaweza kumrudisha kutoka kwa wafu akawa naye tena. Kwa akaenda kwa imani hiyo kwenda kumtoa mwanawe. Alipotaka kumtoa sadaka, ndipo malaika anasema acha. Akamwambia, sasa nimejua ya kwamba unanipenda. Tumpigie Ibrahim makofi. Kwa hiyo mgogoro wa Mungu na Ibrahim kuhusu Isaka kutolewa, walikuwa vizuri na Mungu baada ya kuwa wanamwacha Mungu. Walikuwa na Mungu vizuri kabla ya kupata kazi, baada ya kupata kazi wanamwacha Mungu. Hapo ndipo mgogoro unapotokea. Lakini ukimjua Mungu sana, ukajua Mungu wangu ni Mungu mwenye wivu, nikimzuilia ibada tu mara moja, Kitaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko hapa asubuhi ya leo, alafu anaangalia watu hakuoni kanisani. Alafu baadaye unatokea chumbani kwako unamwambia, baba, ninakuomba jamani, ninakaribia kufukuzwa hapa kwenye hii nyumba na nadaiwa kodi. Anakuambia umetoka wapi? Ulikuwa wapi? Maana leo sijakuona nyumbani kwako, sijakuona, ulikuwa wapi? Kama vile mke akichelewa kurudi nyumbani, mume anamwambia umetoka wapi? Nieleze wapi umetoka. Bwana asifiwe sana. Kama vile mume anavyoweza kuwa na wivu na mkewe au mke anavyoweza kuwa na wivu na mumewe, ndivyo Mungu alivyo na wivu na sisi. Bwana asifiwe sana. Hakuna siku utamwambia sikupi ibada kufurahia, hakuna hiyo siku. Haleluya.